Yes, Wajuba Town anakuambia kwa wale mashabiki wa Simba Sport Club wamepewa kama kajilikizo fulani hivyo, naambiwa eti siku hii hapa ya leo waweze kuamka saa 6 tu. Kwa kile ambacho kimeweza kuhappen siku ya jana katika viwanja vya kule DR Congo ambapo walikuwa wakikipiga dhidi ya AS Vita Club, timu ambayo ilimliza sana Simba katika time ama katika nyakati zilizopita ligi ya mabingwa msimu 2019 2018 2019, Simba ambapo iliweza kupenya katika hatua ya robo fainali. Aliweza kumtoa AS Vita, lakini AS Vita pia aliandika historia mbaya sana kwa upande wa Simba Sports Club mara baada ya kumpiga bao 5-0 walipoenda kucheza kule Kongo. Lakini walipokuja Tanzania, Simba akasema so kesi, lazima tulipize hichi kisasi. And then Simba wakaweza kulipiza kisasi kwa ushindi wa magoli 2-1. Haikuwa rahisi, lakini pia haikuishia hapo. Simba Sport Club ilipoweza kutolewa na TP Mazembe ya huko huko Kongo, basi sasa hivi wanakuambia kwamba wamejipanga. Kongo wamekuwa waoneaji sana, basi Simba wenyewe wameanza kivingine. Huwezi amini kwamba imejikusanyia ama imejinyakulia alama 3 wakiwa ugenini mbele ya AS Vita Club, klabu kubwa sana hapa Afrika. Hivyo tu kwamba kumfunga Vita, kumchosha na kumkaba kiasi kile, basi for sure ni proudly kwa upande wa Tanzania na timu ya Simba Sport Club. Ilikuwa ikicheza Tanzania na Congo, wala sio Simba na Vita. Hivyo tu kwamba tunasema Simba imeweza kupeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania, hususan katika jezi ambazo zilikuwa zimevaliwa na Simba siku ya jana. Basi kama uliangalia vizuri kile ambacho likizindua katika kifua chao, basi kulikuwa kuna chata kubwa imeandikwa Visit Tanzania na ikiwa na mlima wa Kilimanjaro. Kwa hivyo basi Tanzania imeenda kupeperushiwa bendera kupitia klabu ya Simba Sport. Lakini pamoja na hayo, kikosi cha Simba siku ya jana kilikuwa kina wachezaji wa kigeni takribani 7 hivi, na hao wengine basi walikuwa ni wa hapa hapa nyumbani. Kongole nyingi zimeweza kumwendea sana Tadeo Lwanga, lakini pia Luis Miquissone, Manula pia naye ameweza kufanya yake, ameweza kupangua baadhi ya mipira na vitu vingine kama hivyo. Of course kwenye point kamili ni kwamba wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika Simba wamefanikiwa kukusanya alama 3 muhimu ugenini baada ya kuifunga AS Vita bao 1-0 kwenye uwanja wa Stade des Martyrs Kinshasa nchini DR Congo. Simba wamefuta aibu ya kufungwa mabao 5-0 ambayo walifungwa msimu wa 2018 2019 kwenye dimba hilo, na sasa wameondoka kifua mbele kwa bao la penalti lililowekwa wavuni na Mushimba Papa Chris Mugalu. Penalti hiyo imetokana na mchezaji wa AS Vita kunawa mpira uliopigwa na Luis Jose Miquissone katika dakika ya 60. Kipindi cha kwanza Simba walionekana kucheza zaidi katika nidhamu ya kuzuia kuliko kushambulia. Muda mwingi Simba walikuwa wanacheza pasi fupi fupi katikati mwa uwanja na muda mwingine basi kurudisha nyuma. Simba walifanya shambulizi moja la kushtukiza ambalo alikutana nalo Luis Miquissone, ingawa shuti lake ambalo alilipiga lilizuiliwa na mabeki wa AS Vita. Simba walishambulia mara chache na muda mwingi walikuwa wakijilinda kuzuia mbele ambapo walikuwa wanacheza. Chris Mugalu alikuwa anacheza Chris Mugalu peke yake ambaye ndo striker aliyeweza kutumika tu kwa siku ya jana, na sabu ilipofanyika basi Kagere aliingia uwanjani tena na tempo kubwa. Mugalu ambaye alikuwa akicheza katika eneo la ushambuliaji alikuwa anagombana na mabeki wa AS Vita akiwa mwenyewe. Kuna muda alifanikiwa na mpaka kuchezewa faulu, ila wakati mwingine alizidiwa. Wakati Simba wakicheza kwa kujilinda zaidi, AS Vita wao walikuwa wakijitahidi kushambulia mara kwa mara, ingawa hawakufanikiwa kupata bao. Mashambulizi matatu ya hatari ambayo Vita walifanya yote yaliishia kwenye mikono ya Aishi Manula, Aishi Salum Manula ambao mawili alidaka.
Na moja alipangua. AS Vita walifanya mashambulizi mengi kupitia kwa mabeki wao wa kulia Juma Shabani ambaye kuna muda mpaka alikuwa akichezewa faulu mara kwa mara. Mpaka kipindi cha kwanza Simba walifanikiwa dhumuni lao la kujilinda, wakati AS Vita walishindwa kufanya vizuri kutokana na walikuwa na plani za kushambulia mara kwa mara. Kipindi cha pili Simba walianza kujiamini na kushambulia hadi kupata penalty waliofanya kupunguza mashambulizi ya AS Vita kuanza kushambulia wakijaa langoni. Beki wa AS Vita na nahodha wao Juma Shabani alikuwa mwiba kwa wachezaji wa Simba. Aliwasumbua Shabalala na kwa mara kwa mara akileta madhara langoni, japo hawakufanikiwa kufunga. Simba wamejihakikishia alama tatu za kuongoza kundi A ambalo lina timu nyingine kama vile Al Ahly, Al Merrikh pamoja na AS Vita yenyewe iliyotoka kulizwa. Mechi ya pili kwa wekundu hao wa Msimbazi, ni kukumbushe tu kwamba Simba itacheza Februari 23 dhidi ya Al Ahly kwenye dimba la nyumbani pale kwa Mkapa, na kitaenda kuwaka kweli kweli, na ndicho ambacho tunasubiri kwa hamu. Hiyo ndiyo Simba yetu, lakini pia ni kukumbushe tu kwamba mara baada ya tarehe 23 kukipiga na Al Ahly, Simba hiyo hiyo basi itabaki hapa hapa Tanzania ikiweza kumpokea na kumkaribisha Mwarabu mwingine Al Merrikh, basi pia kuweza kufanya kile ambacho ataamua kukifanya. Lakini tarehe 16 mwezi wa 3 Simba atatoka hapa Tanzania, atakwea pipa na atamfuata Al Merrikh kwenda basi kusawazisha mambo ambayo yatakuwa yametokea basi kwa wakati huo wa tarehe 5 mwezi wa 3. Tutaweka level tarehe 16 na tutajua. Lakini pia tarehe 2 Simba Sport Club atakuwa hapa nyumbani mwezi wa 4 akimkaribisha Vita. Je, Vita watalipa kisasi? Mimi na wewe hakuna anayejua, lakini tunakumbuka tu ama tujikumbushe tu kwa Mkapa hakuna anayetokaga salama. Usipo draw hakikisha utafungwa. Hicho ndicho kitu ambacho Simba wamejihakikishia na kuutumia sana uwanja wao wa nyumbani vizuri. Lakini watamaliza hatua hiyo tarehe 9 mwezi wa 4 pamoja na Al Ahly, ambapo Simba yeye ndiye atakaye mfata Al Ahly, na hapo basi tutakuwa tumeshaipata ile mbivu na mbichi. Mimi niendelee tu kusema congratulations, ama niendelee kutoa kongole nyingi kwa Simba kwa kuwa sasa hivi basi tunaweza kusema kwamba Tanzania ipo vizuri. Bana, mimi nikuambie tu kwamba wewe unachotakiwa basi ni kuendelea kufuata na kuifuatilia Dream, kwa kuwa tunakuhakikishia kwamba tunakusogezea habari zote zilizotokea jana pale katika viwanja vile kule Kinshasa, Simba alipokuwa akicheza na AS Vita. Lakini pia hatutaishia hapo, nikukumbushe tu kwamba leo Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea. And guess what, kwamba anayeongoza Ligi Kuu Tanzania Bara, namzungumzia Yanga, ndiye ambaye pia siku hii hapa leo atashuka dimbani kuwavaa wanaume wa Mbeya City. Mbeya City tunajua hawapo katika nafasi nzuri, wanajitahidi na wanataka basi kutoka kule ambapo wapo, lakini pia Yanga wanahitaji kuendelea kubaki kileleni. Unahisi hiyo game itakuwa vipi? Kila mtu anasubiri na wanasimba eti mimi wamenidokezea na wamenipenyezea za chini chini, wameniambia ili furaha yao ikamilike, wapo chini ya miguu ya Mbeya City, wanaiomba Mbeya City iweze kukaza, iweze kumfunga Yanga ama aweze kudraw. Hayo ni matani ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa upande wa vilabu hivi viwili kongwe hapa Tanzania, naizungumzia Simba pamoja na Yanga. Endelea kuifuatilia Dream Online TV. Naitwa Rehema Hamisi kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.